Mimi ni chairman ya Skyline Sacco na nimeshakuwa chairman kwa miaka 31 sasa. Hii Sacco ilianzwa 1989 na tukaita Baringo Farmers Sacco. Wakati tulifikiria kuanza Baringo Farmers Sacco, watu wengi hawakujua tunaelekea wapi. Na kwanza matajiri walikuwa wanasema mnataka kufanya kitu gani? Wakatuambia sisi tunaenda AFC ama tunaenda banks hiyo zingine, lakini wale watu wengine walikuwa hawawezi kwenda kwa benki. Kwa hivyo tukasikia kuna watu huko Central Province ambao wameshaanza kitu naitwa Sacco na Kisii na Mumias huko Kakamega. Tukasema sisi tutaanza tu, hata tukiwa ni wachache, tutaanza na kwenda kutembea kwa sacco hizo kusema kitu gani inafanywa ili watu wapate loan na kuendelea mbele bila kwenda bank.
Skyline Sacco head office is in Eldama Ravine. The head office is situated opposite Kobe Petrol Station as you enter Eldama Ravine town. I am the CEO for Skyline Sacco, and I've worked the journey with the Sacco. I was employed as a clerk in the year 2003, 1st of February. And later on, I was promoted to be an accountant and being also an assistant manager. And over time, I was given as acting CEO until the year 2012, when I was confirmed to be the CEO for Skyline Sacco. This society is guided by a mission. It's guided by a mission. And this mission is to mobilize funds, because this is a SACCO. So it has a mission which says to mobilize funds and to offer affordable, sustainable services through professional management to all the members. Again, we have a vision as a SACCO. And our vision is to have one-stop financial institution that provides services to the members. Our motto is passion for excellence. And as a SACCO, we've been so passionate in this work and the service to the humanity. And that is why you are seeing consistent growth in Skyline Sacco. From the year 1989, when the SACCO was registered as savings and credit, it has been dealing with the farmers on the services of savings and credit from then until the year 2004, when the SACCO moved from Sabatia Farmers Cooperative, where their offices were, to Eldama Ravine town. We came up with front office services in Eldama Ravine town from then. That was the year 2004. And the branch was called Eldama Ravine. By then, it was also the head office. We worked with Eldama Ravine branch for several years. And until the year 2011, we were serving our customers from Mumberes, Torongo, Mogotio, among others. So they had to move during the payday. Members had to travel from their respective places to Eldama Ravine to collect their payments. That is when we saw the need to have the branch network near to them. And so we, in the year 2011, we decided to have a branch network near to the customers, and those are our farmers. So that is why we opened the branch Mumberes and Torongo and Mogotio. So the three branches were opened in the year 2011, just to make sure the farmers gets the services near to them all the time. So by then, the membership increased so much, and we saw the need also to go nearer to the customers who are coming from Sageri and also Emining. So the year 2012, we came up with the two branches, that is Emining branch and also a Sageri branch. Why open these branches in those small centers? Our basic objective was to have the services near to our customers. And as I have said, our customers, our main customers who are coming from those areas are farmers, and their pay or their income is very low. So when we subject them to traveling again, they again eat on their pay, monthly pay. So in the long run, they go home with nothing. So the objective for the SACCO was to take the services nearer to their customers. We saw there is also need, and the branches, however small they are, they were making profits. So we saw the need to have more branches, and now we went to the head of the head office for the county government, and that is Kabarnet town. So we opened a branch in Kabarnet as well as a branch in Flux in the year 2014, just to make sure we spread systematically within our area of jurisdiction. Thereafter, we went to Kampi ya Moto. During the same year, 2014, we saw there is need to encroach Nakuru and approaching from the outskirts point of view. So we opened a branch in Kampi ya Moto in the year 2014. Thereafter, we went to Marigat because that is where our farmers are coming from, especially those who are dealing with irrigation schemes. So we opened the branch in the year 2015 in Marigat town. Thereafter, we came now to the head office where Eldama Ravine branch is, and we decided to make sure that we have our own premises whereby we will not be paying rent and having even more income from rental income. So we hired our members or requested our members to buy shares towards the construction of our building. And then the year 2017, we started the construction, and by the year 2018, May, we opened officially our head office in Eldama Ravine. That is where we are. Recently, or last year, that is the year 2020, we saw there is need to diversify from only dairy farmers and also business people to have other farmers inclusive, so that we can diversify the risk in our society. So then we went to Kapsabet to attract tea farmers. That was the year 2020. So right now we have another branch in Kapsabet, and going forward, we will try as much as possible to diversify our services So that the Sacco remains sustainable and profitable to our members. And again, SACCOs relies on innovations and also leveraging on partnership. So we are continuously improving on innovations and also partnering with other financial institutions to make sure we offer the relevant services to our customers all the time. Welcome and join Skyline as soon as you can if you have not.
My name is Joylin Chepsoi. I am the branch manager, Kampi ya Moto Skyline Sacco. It was established way back 2014, May, and purposely to assist maybe the people of this area financially.
Skyline tawi letu la Kampi ya Moto ilizinduliwa mwezi Mei mwaka 2014 ili kuleta huduma zetu karibu na wateja wetu waliokuwa 400, na sasa hivi wamefika wateja 7,000. Wakiendelea kuhudumiwa na wafanyikazi wetu 7, tumejitolea na kushirikiana kumtosheleza mteja kupitia huduma za kifedha. Joylin Chepsoi ni meneja wetu hapa Skyline tawi la Kampi ya Moto. Baadhi ya huduma tunazompa mteja ni pamoja na huduma za akiba tofauti za kifedha. Kwa mfano, uwepo wa akaunti kwa watu wazima na hata watoto wachanga maarufu Penda Junior. Mteja akipewa fursa ya kuwa na kitabu chake cha hundi maarufu checkbook, na vikundi tofauti wakipewa nafasi ya kujiendeleza.
The branch was started 2014 with 400 members. The staff were only 5, although we are also 5 as we speak, but maybe because of the new things that have come along the way. We have new products, banking services, which has helped the branch maybe to maintain the number of staff from 2014 to this time. Also, to those business people, we have those people who are very busy. They cannot maybe come to the bank to withdraw their money. We have in-house checkbooks, this one being one of them. Also, group can use this. As you know, the mandatory of the groups at times speaks that you should be there, you 3. But now that we have this, they can sign and just write one name of one of their customers. Then that only one person can come, although the mandatory rights, they should be there. But once they have signed this one, then only one person can come.
Baadhi ya huduma inayopendwa sana Skyline tawi letu la Kampi ya Moto ni ya kuwekeza kibiashara na taasisi tofauti zikiwemo taasisi za masomo na kampuni za maua.
Kampi ya Moto, most of our customers are businessmen. Very many types of business. We have rentals. In fact, when you go along this route, you will find there's a school, there's a university Kabarak there. Most of our customers are found there along that way, and rentals are the main business because they are students, they are maybe staff. So those are the main people we are looking at, businessmen. Our target markets, apart from students, maybe flower farms, which are within us. We target them because at the end of the day, when you visit them, of course, you will get the income we are looking.
Siri kuu ya ukuaji wetu wa kasi ni kukuza uhusiano mwema na mteja, pia kuhakikisha kuwa afisa wetu wa mauzo anamtembelea mteja kila wakati ili kumpa fursa ya kupata huduma inayolingana na anachofanya kujimudu. Wateja wanaohudumiwa na Skyline tawi letu la Kampi ya Moto wanatoka umbali wa maeneo ya Rongai na Salgaa kwenye gatuzi ya Nakuru. Kampuni ya maua iliyoko maeneo ya Njoro maarufu Bliss Flora Limited ni mmoja wa wateja wetu, wote wakipata pia huduma zetu kupitia simu maarufu mobile banking popote walipo.
Membership, the brief of how membership has grown since 2014, as I've told you before, we had only 400 members 2014. Now we are speaking of 7,000 members. So you can see it has really grown because we are targeting every member around us, be it business, be it a farmer, salary, we target them all. And that is even the person, down person, we look for them. That's why we have grown to this far. And we just go to a customer, ask for an ID. Our accounts are free. We don't need to tell you maybe you have to give us how much. You come just with your ID, your PIN, KRA PIN. You are taking a passport, then you have an account with you. We sent our marketers to go to the working place of our customers. That's how we do our marketing. They go to their working places and tell them about our products. Much as our technology is concerned, they are, by the way, we are paying, as I've said, Florenza Farm. Florenza is far away. It is far, very far with us. It is based in Solai. And Solai is not just here, it is far. So what we do, we have mobile services. They can withdraw through their phones. They can ask for loans through their phones. We link them to their accounts in Skyline. And once we have linked them, one gets a PIN, whereby you will use the PIN to withdraw the money.
Ruth Wanjiku ni mkaaji wa Mang'u, Kabarak. Uwekezaji wake nasi ulianza mwaka wa 2018 alipoanza kazi yake katika taasisi mojawapo Kabarak. Amenunua mgao maarufu shares inayomwezesha kuchukua mikopo kuendeleza ukulima wake.
Nilijua Skyline mwaka wa 2019 ambapo niliandikwa kazi na Kabarak Farm, na wakakuja kazini kwetu wakatuambia maneno na Skyline. Ilikuwa ni banki mingi tulikuwa tumeletewa, lakini mimi mwenyewe nikajichagulia Skyline na nikaanza kuwekeza na Skyline kama savings. Nikaendelea, wakanionyesha ama wakaniambia maneno ya savings na kufungua shares, na nimefungua, tumeendelea nao mpaka nimekuwa mwenyeji. Hizi shares tunafungua imetuwezesha kubeba hata loans, wanatupea loans, tunajisimamia, tunaweza kama mimi ni mkulima, naweza kulima kama sina shida juu ya ile loans tumepewa, unalipa kidogo kidogo na mshahara.
Eunice Wanjera ni mfanyakazi wa umma aliyestaafu. Haja yake ya kufungua akaunti nasi Skyline tawi la Kampi ya Moto ni kuwa karibu na taasisi ya kifedha itakayomhudumia kwa kasi na pia kuhudumia kundi lake la kina mama.
Mimi ni retired civil servant, na wakati niliretire nikaona kwamba my bank yenye napeangwa pension naye iko Nakuru town. Sasa nikaona kama sasa wakati huu wa corona kulikuwa na shida ku travel kwenda ndio nitafute pesa pension yangu. Nikaamua nije tu Skyline ili niweze kufungua account nao na ndio inikaribie kwa sababu hapa ndio karibu na nyumbani. Pia nikafikiria mambo ya benefits vile nitaweza pata kama ni loan ya kujimudu maisha kama sasa nimeretire. Nikaona nikiwa hapa karibu nitaweza kuja na vile nitakuwa nimesave hiyo pension yangu nipate loan ya kunisaidia. Sasa ndio niko hapa Na ninasikia nitaenda vizuri na nitakuwa na amani nikiwa na bank iko karibu nyumbani.
Richard Kipchilat ni mkulima katika maeneo ya kaunti ya Nakuru na hupata huduma zake za kifedha kutoka Skyline tawi la Kampi ya Moto. Yeye anajihusisha na kilimo cha nyasi baada ya kujaribu mahindi na ngano. Anasema aliamua kupanda nyasi baada ya kufanya utafiti wake uliomwelekeza kwa kampuni ya mbegu maarufu Kenya Seed.
Kwa majina ni Richard Kipchilat. Mimi ni mkulima hapa sehemu za Nakuru Kampi ya Moto, and I actually plant, I grow grass as of now. But before I used to grow maize, came to wheat, and then now I'm doing grass. This grass actually, I came into doing grass after doing my calculations on maize and on wheat, and I found that maize and wheat is not, I'm not making any good money. Until now, the time when I went into this grass, the time when Kenya Seed, actually, I contracted with Kenya Seed, and then that's the time I came to doing grass. We are getting good assistance from my financial. The financial is Skyline company, which actually came to Kampi ya Moto sometime in 2014, and they've really assisted me. Wamenisaidia vizuri. They have boosted me. Whenever I'm low, they give me what they boost my borrow, the loans that I borrowed, and I found it very comfortable with them. They've done great for me.
Kulingana na Kipchilat, ukulima unahitaji ufadhili mkubwa wa kifedha na mkulima yoyote hapaswi kujisumbua kumudu, bali anapaswa kuzingatia kujiunga na taasisi ya kifedha inayoelewa mahitaji ya mkulima kama Skyline tawi la Kampi ya Moto.
I began with Skyline sometime in 2015. I think it came to Kampi ya Moto in 2014, but then I began working with them as from 2015. And of course, been banking with them, buying shares from them or with them, and then using the shares that I actually invest, I do borrowing, and they have really assisted me. I would urge my fellow farmers who are doing the same to look into Skyline. That is, their terms are very good. And they, for a farmer, if you are actually squeezed, you will panic and you may not produce anything good for yourself. But they are very flexible. They understand farmers. And I would urge many people to go there because it really helps. They listen to a farmer. They listen to me, of course, be listening to me. When it is not yet ready, when the crop is not yet ready, they will wait until I do the selling. And then I just pay. Yeah.
Catherine Kipchilat ni mkeo Bwana Kipchilat. Yeye ni mfanyabiashara wa sekta ya hoteli. Hii leo yuko shambani na mmeo. Familia hii inaienzi sana shirika letu la Skyline. Catherine anasema alikuwa amesubiria sana uzinduzi wa Skyline tawi letu la Kampi ya Moto. Tulipozindua uwepo wetu sehemu ya Kampi ya Moto, binafsi anaeleza alivyojihusisha katika kuhamasisha wenyeji wa maeneo haya kuhusu umuhimu utakaotokana na wao kuwekeza pesa zao nasi.
Tuliona umuhimu wa Skyline ije karibu na sisi, na tuliwakaribisha sana, na tulifanya marketing kubwa kuwaambia different groups, women groups na majirani, na siku ya launching tuliweza kuwa na wageni wengi na watu waliona umuhimu wa kuwa na bank ambao watajihusisha naye kama ni banki yao wenyewe. Na kwa kweli ilipoanza watu waliona umuhimu wa Skyline. Kama kikundi ambao mimi ni mwenyekiti Kampi ya Moto Scheme Women Group, tumefaidika sana sana na Skyline. Tulifungua akaunti yetu huko, tukaweka shares yetu na tukahakikisha kila memba amefungua personal account. Na tulipoendelea ikafika wakati tulitaka kudevelop kununua plot, na pesa loan ya kwanza ambao tuliweza kupata ya milioni 1 ilitoka kwa Skyline, na tuliendelea na hawa tukamaliza hiyo ploti na tukamaliza hiyo loan, na tukaendelea pia na tukaweza kuchukua tena loan ya pili, tena tukainunua tena plot, tukaongezea ingine. Mimi mwenyewe binafsi nilipotaka kuendelesha biashara, na tunafanya biashara ya hoteli, Skyline ilinisaidia sana sana. Nakumbuka wakati tulitaka kuexpand the premises na kulikuwa na goodwill ilikuwa inahitajika kwa haraka, na tukakimbia kwa Skyline, tukaambia jameni, mtuokoe. Hawakusitasita, tulielewana na wakatupa pesa kwa wakati uliofaa na tukaweza kujiendelesha. Hata hivi majuzi COVID ilipoingia, biashara ya hospitality ilikuwa chini kwa sababu ilibidi tufunge karibu mwezi 3. So we were out of business for 3 months. Sasa ilikuwa ni kama kuanza tena biashara. Sasa kuanza biashara utahitaji tena fedha ya stock na vitu tofauti tofauti. Tukakimbia kwa Skyline, tufanye nini? Tunaomba msaada. So tukaenda kwa Skyline pia wakatusaidia, tukapata boost ambayo ilikuja kutusaidia kuanzisha biashara. Pia kitu moja ambao tumeipendea Skyline ni mnasikizana. Kama wakati huu tunapopata hiyo boost, ni biashara ni hii kidogo kidogo tunajaribu kuanzisha, it's like you are starting afresh. So tumeelewana kuwa give us a short gracing period to pick up, alafu tutaanza kuservice hiyo loan, na tumeelewana hivyo na tunaendelea vizuri. Kwa hivyo ni mahali unaweza kukimbilia anytime na utapata msaada.
Anamsihi mmiliki wa biashara yeyote yule asiotee taasisi nyingine ya kifedha ila Skyline tawi letu la Kampi ya Moto. Hapa ni katika kampuni ya maua ya Bliss Flora Limited iliyoko Njoro, gatuzi ya Nakuru. Nancy Kariuki ni afisa wa idara ya rasilimali watu maarufu Human Resource, akiwakilisha makundi ya kampuni chini ya Bliss Flora Limited.
Kariuki alikutana na mwakilishi wa shirika letu la Skyline miaka 4 iliyopita. Awali alikuwa na wasiwasi kutokana na waliopitia na taasisi za kifedha, lakini baada ya kushirikiana nasi hajawahi kujutia uamuzi wao. Wafanyakazi wa kampuni hii sasa wanapokea mishahara yao kwa wakati, hupokea mikopo ya dharura wanapokumbwa na swala la ghafla, hupata huduma za bima na hata usaidizi wa kifedha wanapofiwa maarufu Last Respect Package, huku huduma za simu zikiwafaa walipo.
I met a representative of Skyline Sacco almost 4 years ago. I was in one of our offices in town, and he was introduced to me by somebody, and he expressed the interest of coming to talk to our employees. I was skeptical because we had gone through so many banks and there were so many challenges and the employees were not really happy. So overseeing that our employees, or making sure that our employees have the satisfaction of having their salaries in time and ensuring that they also expand on the product, on the package that we give for self-development and other growths. I was skeptical because I had never heard of Skyline. And thank God to that a certain Mr. Ruto, who really insisted on coming down to the farm. And when he came to the farm, and we did that introduction with the people and had a meeting with the people, we've never looked back. They have served our employees. And the best thing about Skyline is that they look down to, they are not just about the management. They are not just about the level, the mid-level management. They look down right up to the lowest cadre of the employees, and they serve them just as if they were in management. That has been life-changing and transforming for our people. And after they joined Skyline, even when other banks have come introducing their products, they've just been happy and consistently saying that they don't want to change because of the products they've received. One thing, their salaries are processed in time. The other thing, if somebody has an emergency, they get to process emergency loans. They have other products, they have insurances, they have they call, I think, the last respect package, whereby our people have really benefited from that. It's definitely very bright. We don't look to change in the banking with the Skyline Sacco Society Sacco for any other bank. We have been there, we have tried different banks, and they failed us at one point because we process loans at a very reasonable interest. The time they use to process the loans is shortest, especially they have some packages on the phones that you just, at the click of a button, you are able to access a loan. You've been caught up, maybe you're being called by your people that there's an emergency at home, and just by you can ask for an advance through your mobile without even, at the comfort of your home, at the comfort of this location you are in, and within 2 hours, the money is in your phone. So definitely our future, we want to continue the partnership. We want to continue, and we want to encourage even other farms. I've also whispered to my neighboring farms that, hey, look here, there's a Sacco that serves the needs of everyone. You need to get in touch with them, and I think they have done so. So with the feedback that I've gotten back, it only ascertains that it was the best choice that we ever did.
Rosemary Kariuki ni msimamizi wa maswala ya mauzo na uuzaji maarufu Sales and Marketing. Pia Anasimamia masuala ya kukagua na kufunga maua katika kitengo hiki maarufu Park House. Mary anasema kuwa uhusiano wake na shirika la Skyline ulianza baada ya kutambulishwa kwao na afisa wa rasilimali watu Nancy Kariuki. Anaongeza kuwa anafurahia huduma tofauti kutoka shirika la Skyline kama mikopo, bima na kuwa huduma yao ni sawa kwa wote bila kubagua mfanyakazi wa kiwango chochote.
We got to know about Skyline through our HR. She introduced us here, Madam Nancy, she introduced us to the Skyline team. They came, we held a meeting with them, and they told us about different products they have and types of loans, these kind of things, packages, insurances. And after listening to them, we thought it was a good thing to start dealing with them. I've been with Skyline for 3 years, and there's a difference between Skyline and other banks. You find they offer loans to everyone in Bliss. That is the seniors up to the general workers. So that is the benefit we are mostly seeing about Skyline. They do not discriminate that one is a grower, they will not give the loans. We have seen so many development loans. People with school fees, they get school fees. If you have an emergency, they will give you that emergency loan. And also they have insurances where you can insure your family. That is educational insurances and also health insurances.
Jane Njeri ni mfanyikazi katika kampuni ya Bliss Flora kwa miaka 10 sasa. Amekuwa akihudumu kama mkaguzi wa maua maarufu greda. Njeri anasema uhusiano wake na shirika la Skyline sasa umefikia miaka 7 na imemwezesha kulea jamii yake.
Skyline tumekaa nayo kwa muda kaa miaka 7. Nimeona umuhimu wake. Jua wanatupea loans, tunaweza kusomesha watoto. Kama mimi nimesomesha watoto mpaka nimefikisha university juu ya Skyline. Kwa hivyo ninashukuru sana Skyline juu ya kutufikisha hapo penye mmetufikisha. Kwa mwenye hajajiunga kwa Skyline, naweza muhimiza aingie Skyline juu kama sisi wafanyikazi wadogo huwezi benefit na mshahara, lazima ukope ka kitu ndio uweze kujiendeleza.
Penye nia pana njia. Shirika la Skyline tawi letu la Kampi ya Moto linakupa njia ya kuimarisha uwekezaji wako kupitia fursa tofauti ya kukua na ulicho nacho. Tutembelee leo upate wasia mwafaka.